Yes, sir, wanangu Bongo 24, the house of all exclusive stories made to Mr. Mamen. Big shout out to you ambao anazidi kusubscribe, like na comment. The same nazidi kuleta hizi exclusive interviews. Ni fact zingine tena zimeleta kupiga story na Mr. Pimbi Mea baada ya kuona dubwana la Harmonize kupata tuzo, akasema hii ya kwetu. Akasema au siko upiti. Mr. Pimbi, inakuwaje?
Kuli gudi mzee baba, mambo ni aje?
Safi kama kaa.
Ah, hatari hii ni zaidi ya furaha.
Eh?
Hii ni balaa hii.
Furaha yako inatokea wapi?
Ah, we baba, achana acha acha. Ina maana wewe uko mitandaoni ndugu yangu? Yaani wewe hauko mtandaoni. Yaani mimi hapa nilipo nina furaha mbili.
Eh?
Eh, nina furaha mbili. Furaha ya kwanza tumechukua tuzo triple. Wenyewe wanakuambia triple, tuzo tatu kwa mpigo tumebeba.
Ah.
Konde Boy alikuwa kwenye kategori tatu.
Ndio.
Katika hizo kategori tatu, alikuwa kwenye kategori sita Konde Boy.
Yeah.
Katika kategori sita ameondoka na tuzo tatu, sio jambo dogo.
Sure.
Na nataka niwaambie nyinyi, niwawekee akili nyinyi msiokuwa na akili timamu, na wapeni akili. Ndio msanii wa kwanza Afrika Mashariki na Tanzania kuchukua tuzo tatu mfululizo Africa Entertainment Awards. Triple, msanii wa kwanza Afrika Mashariki, sio Tanzania tu, Afrika Mashariki. Na wawekeeni akili nyinyi msiokuwa na akili, ndio msanii wa kwanza kuchukua tuzo triple. Triple, mnajua nyinyi ambao kindergarten ni tatu, ni tuzo tatu amebeba Konde Boy. Baba, hatari, hatari kubwa sana. Yaani hii ni zaidi ya hatari.
Nimeona ile video amepost, ameshika tuzo anakuambia Mr. Pimbi, we did it, we did it.
Kuna kitu hiyo ndo furaha sasa zaidi sasa nayo. Hiyo ni hatari.
Eh.
Mtu kama Konde Boy na wazifa wake anakuambia Mr. Pimbi we did it. We unataka nini? Unataka nini? Ngoja nikuonyeshe bana, Mr. Pimbi we did it. Unataka nini? Tukupe nini unataka?
Eh.
This is for you, man. We did it.
Umeona huyu Konde, msizani ni wa kuchorwa huyu. Huyu sio wa kuchorwa huyu. Huyu Konde mwenyewe, Konde Boy anakuambia Mr. Pimbi we did it. This is for you. Yaani zile tuzo ni kwa niaba yangu. Wewe unataka nini? Yaani sasa kuna raha gani duniani kama mtu kama Konde Boy anakuambia hizi tuzo ni kwa niaba yako Mr. Pimbi? Unataka uishi maisha gani? Alafu kuna mijitu unasikia Mr. Pimbi unanenepa unanenepa. Kaeni kimya. Nyie mnajua vitu vinavyonenepesha. Yaani Konde Boy tu kusema hizi tuzo za kwako unanenepa. Unataka nini? Unakonda wewe, unakonda Konde Boy kukwambia hii tuzo kwa niaba yako.
Sio kweli.
Tena sio hii tuzo, hizi tuzo kwa niaba yako. Wewe unakonda wewe.
Sio kweli, huwezi kukonda.
Lazima unenepe. Kwa hiyo midomo yenu wa kusema Mr. Pimbi unanenepa sana, kaeni kimya. Nanenepa kwa niaba ya Konde Boy. Kuna ubaya gani? Na yeye mwenyewe alishakuaga kibonge kama mimi. Ndio, bosi anakuwa kibonge, mfanyakazi naye anakuwa kibonge. Wote unakuwa vibonge, raha duniani. Unataka nini? Tulieni. Tuzo kwa niaba ya Mr. Pimbi. Hakuna heshima kubwa nimepewa kama hii tangu nizaliwe.
Eh.
Harmonize anakuambia Mr. Pimbi, hii tuzo ama hizi tuzo ni kwa niaba yako.
Sasa tukiangalia kwenye hizi categories ambazo Harmonize ndo amepata hizi tuzo, nimeona hapa kuna category ya Artist of the Year ambayo amechukua Harmonize, lakini pia kuna Best Music Video ya Harmonize ya Single Again, lakini pia category ya tatu ambayo ameichukua ni ya King of East Africa and Bongo, yani Afro Bongo Flavor.
Hiyo ndo point hiyo.
Yeye amechukua, yeye ndo King wa East Africa kwenye Afro Bongo Flavor, na kuna wasanii wengi sana walikuwa kina Burna Boy, Platnumz.
Ah, mmesikia nyewe vishakunyaku. Nyinyi wasanii vilopolopo mnaongeaongea ovyo, mnapiga makelele kwamba nyinyi ndo namba moja. Nyinyi ndo wasanii wakubwa. Kaeni kimya kuanzia leo. Mpeni salamu huyo ambaye mwaka mzima ametapatapa na tuzo moja. Mpeni salamu. Mpeni salamu zake. Harmonize wamemtaja, watu wa Marekani wamemtaja. Wamesema ndo King of East Africa. Marekani, Africa Entertainment Awards USA. Wamemwambia Konde Boy, wewe ndo King wa East Africa. Alafu mnatuletea miguu fimbo hapa ndo mkingi wa nani? Tulieni. Tulieni huko kwa mlipo. Yaani tulieni. Huu ni ufalme wa Konde Boy. Huu ni ufalme wa Konde Boy. Kila jambo lina mwanzo lina mwisho. Na mimi nimekuwa nikimpigia kelele sana Harmonize. Unajua Harmonize alikuwa hataki kuingia kwenye hizi tuzo.
Okay.
Ameingia tu basi tu kishingo upande kwa kusikiliza Maoni ya Watanzania wengi wamekuwa wakipenda kumwona Harmonize akiingia kwenye tuzo, lakini Harmonize alikuwa hataki, lakini amesikiliza kilio chenu wa Tanzania, Afrika na dunia kwa ujumla. Kwa mara ya kwanza ameingia kwenye tuzo na ametoka na triple.
Sasa nimeona hicho ninachokizungumza pia nimeona kwenye post yake Insta story amesema kwamba one of big night in the game, big night in my music career. Asanteni sana nyote mlionipigia kura. Asante pia mliotamani kuona hili linatokea. Huu ni mwanzo. Special thanks to EAEAUSA ambazo na hizo tuzo. Nimepokea salamu za hongera na pongezi zenu za dhati. Nawashukuru sana Tanzania to the world.
Unataka
Hakuishia hapo, akasema binafsi yangu tangu nianze muziki nilijiahidi sitokuwa msanii wa tuzo kwa kuogopa kuwa disappointed.
Hilo linajulikana.
Anyways, nimegundua siwatendei haki mashabiki zangu pamoja na taifa kwa ujumla. Kwa hiyo niwaahidi tu kuanzia mwakani tunakula nao sahani moja kila
Wala hatuli sahani nao moja. Mimi namwambia Konde Boy, hatuli sahani na mtu hata mmoja, kwa sababu mimi nikiangalia hapo wakula naye sahani ni nani? Nani utakula naye sahani Konde Boy hapa nani? Labda Vanny Boy. Nyinyi ndo mtapishana pishana hapa, mtawekeana nani upaja, lakini wengine wote waliobakia hapa hakuna Konde Boy utakaye bishana naye wala kukimbizana naye, hayupo. Marekani wamelithibitisha hilo. Africa Entertainment Awards USA wamelithibitisha. Yaani pamoja na Harmonize, imagine pamoja na Harmonize kuwa kwenye kategori 6 na kubeba tuzo, lakini bado hawa Africa Entertainment Awards USA hawajaridhika mpaka wapate performance kutoka kwa Harmonize. Kwa hiyo usiku ule ameperform.
Amemalizia pia kusema
Kwanza ujue wazungu Marekani wameandamana. Wa Marekani wameandamana, wanaomba Harmonize awe raia wa Marekani.
Mr. Pimbi
Mimi nakwambia, I'm not joking. Wa Marekani wameandamana, wanasikia ile toni, wanasikia ile vocal ya Konde Boy, wanaona ile fighting spirit, wanaona akili kubwa, wanaona yale maandishi. Wanaona huyu ana deserve kuwepo Marekani. Wa Marekani wameandamana, wa Marekani.
sasa wadogo.
Chris Brown kamwalika kwenye nani breakfast. Chris Brown kamwalika Konde Boy breakfast. Unataka nini?
Mr. Pimbi ngoja. Mr. Pimbi sasa hapo ngoja sasa. Amemwalika kwenye breakfast ya huko Marekani baada ya kuchukua tuzo ya Hollywood.
Sasa ya wapi? Yaani baada ya kuchukua tuzo Chris Brown kamwambia Konde Boy nakualika breakfast Chris Brown. Na unajua Harmonize mwenyewe ashawahi kumpost Chris Brown.
Amewekaga pia profile sasa.
Alimwekaga pia profile. Kuna siri katikati ya Harmonize na Chris Brown. Na kuna jambo zito linakuja. Kwa sababu mimi si niko na Konde Boy, napiga simu anapokea anytime, na yeye anapiga anapokea anytime. Kaniambia Mr. Pimbi tuna breakfast na Chris Brown. Nimemwambia Konde Boy, piga picha, chukua video usiache. Wa kwanza kunitumia ni mimi. Kwa kaeni mkawa kula breakfast, Mtanzania wa kwanza kukaa breakfast katika maandishi matatu USA, Konde Boy na Chris Brown, United States of America. Unataka nini?
Hakuna.
Unataka nini? Wewe unamsemea mtu kama Konde Boy. Mwambieni H Baba akae mbali. Aniache. H Baba nimemwona ananifukuza fukuza, mwambie aniache. Kule aliko ametemwa kama bigiro isha utamu. Katemwa, mwambie atulie, anatapatapa. Huku Konde Gang nimeshachukua nafasi zangu. Mimi ndo Konde Gang, mimi ndo ufunguo. Mimi ndo kila sasa Konde Boy anashika anakuwa wewe hivi wewe unachukuliaje msanii mkubwa kama Konde Boy anachukua simu yake? Wasting of time. Yule dakika sekunde ni thamani kubwa sana kwake. Ana waste time yake afu anakuambia Mr. Pimbi, this is for you. Baba we unataka nini duniani? Mambo mengine tutasubiri kwa Mungu, lakini duniani haya ndio mambo makubwa. Unataka mambo gani makubwa duniani kama haya?
Sasa Mr. Pimbi, wewe na Mwijaku mmekuwa familia moja, sasa bidi mpatane sasa.
Hapo ndo kuna kitifutifu. Hapo ndo kuna itabidi tuwe tu marafiki, hakuna namna. Sababu Konde Boy, lakini Mwijaku haeleweki, ndo shida yake. Leo unamwona Konde Boy, kesho kwa Mario, kesho anatoka huko anaenda huku, kesho haeleweki. Kwa hiyo amekalia kutikavu, tutamchuja. Maana mimi sasa hivi Konde Boy ananisikiliza vizuri sana. Ananisikiliza vizuri sana. Nikiona Mwijaku haeleweki nitamwambia Konde bana, huyu Tumpunguze.
Tumpunguze.
Acha nibaki mimi mwenyewe, mzee wa fakti, mzee wa busara. La Konde Boy anakuita mzee wa fakti. Konde Boy anakuita mzee wa fakti. Hadithi Mr. Pimbi. Over my dead body unasikia? Mzee wa fakti.
Nchi hii.
Nchi hii Konde Boy anakuita mzee wa fakti Pimbi.
Umeedit.
Baba, dunia iko kwangu. Leo hii nitalala usingizi ambao sijawahi kulala maisha yangu yote tangu nizaliwe, Mr. Pimbi. Leo naenda kulala usingizi tofauti. Wewe hebu niambie, ndo mimi chukua nafasi yangu, unaenda kulala usingizi gani? Kupigana huko Marekani, amechukua tuzo tatu, alafu ana dedicate hizi tuzo kwa Mr. Pimbi. Wewe utalalaje usiku huo? Usiku huo unalalaje? Watanzania, twendeni tukampokee Konde Boy airport. Tutalala airport, tutakesha airport, tunaenda kumpokea mtetezi wa Bongo Flava. Mthibitishe maneno yangu, niliwahi kuwaambia na nitaendelea kurudia tena. Nilisema msanii atakayeleta heshima kwenye Bongo Flava ni Harmonize. Diamond aliichukua Bongo Flava akaipeleka Afrika, we appreciate that. Lakini nguvu yake, uwezo wake, kila kitu, talenti yake iliishia Afrika. Msanii anayeichukua Bongo Flava kutoka Afrika kuipeleka to the world, Konde Boy. Konde Boy baba hatari. Ndo anaipeleka duniani Bongo Flava.
Gwiji.
Na niko hapa, mnisute Mr. Pimbi. Harmonize anaipeleka Bongo Flava Marekani, Asia, Ulaya. Niko hapa, mtanisuta.
Sasa mimi shukrani sana.
One love. Kuna kingine unataka?
Usiku mwema.
Ma leo na vibe kuliko siku zote.
Mimi leo nimeleta swala la tuzo tu za Harmonize.
Eh?
Nimeleta swala la tuzo tu leo.
Kwa hiyo umelizika?
No.
Mimi bado nina vibe la kuongea. Kwa hiyo wewe kama hujalizika, unasema tunaendelea kufunguka material zaidi na zaidi. Tunafunguka. Leo ni siku, nimekwambia leo ni siku tofauti. Ni siku ambayo Mr. Pimbi nina vibe tofauti na siku zote. Kwa hiyo leo hata mke wangu nimemwambia, mke wangu leo tandika shuka tofauti na shuka ambayo hujawahi kunitandikia. Yaani ile shuka special tafuta itandike mke wangu.
Itaeleweka.
Tandika shuka special mke wangu. Na yale mautuli, manukato na nini.
Itaeleweka. Weka.
Jipulizie mke wangu, leo ni siku special. Wewe wife tu nimemwambia siku special. Wife huko chumbani sijui nitakukutaje huko. Umemeremeta kumewaka.
Kuna shabiki mmoja alicomment jana, alisema bwana, hizo tuzo mbona kama umejigaia mwenyewe, zilitangazwa wapi? Ulikuwa unawania wewe na nani? Mbona hazijulikani hizo tuzo?
Hawa sasa ndio walotumwa sasa. Huyu anayesema tuzo hazijulikani, Africa Entertainment Awards, moja ya tuzo kubwa sana nchini Marekani ni pamoja na Africa Entertainment Awards. Tuzo hazijulikani, Burna Boy yumo. Shame on you wewe uliyetoa hiyo comment. Tuzo hazijulikani, Burna Boy, Davido, Wizkid wamo. Wewe unafikiri masiala? Huyo msanii wenu anapuyanga, hayumo. Yuko wapi? Muwe na heshima msanii anapofanya jambo jema kwa ajili ya nchi. Hapa tupo kwa ajili ya nchi, hatupo kwa ajili ya Konde Boy au kwa ajili ya nani. No, Konde Boy ameivisha heshima Bongo Flava, ameivisha heshima nchi ya Tanzania. Kwa hiyo muwe na heshima na hizo komenti zenu, muwe mna busara na hekima katika kuzitoa, msiwe mnalopoka tu mnazitoa kinywani ovyo ovyo. Ndugu yangu, wanataka kulikata vibe langu la tuzo. Kuna watu wanataka kukata vibe langu la tuzo. Waambie watulie, waniache. Hii wiki nzima ni ya kwangu. Wiki nzima hii ni ya kwangu.
Kuna shabiki mmoja aliuliza, jamani, mbona celebrity hatuni wakimposti Harmonize, ila baada ya Diamond kuchukua ile tuzo ya nani, watu wengi sana walimposti, ongela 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 ongela, zilikuwa nyingi. Shida nini kwa Harmonize?
Harmonize hana shida na kusema kwamba ni kuposti. Hata ukiangalia saizi nadhani ni muda mchache sana tangu Harmonize amenani. Kwa hiyo tusubirie tujiridhishe mpaka kesho tuone, lakini mti wenye matunda ndio upigwa mawe, ndugu yangu.
Okay.
Watu wanakimbilia sehemu ambapo kuna kivuli, hakuna anayekimbilia kwenye jua. Waacheni. Diamond mwenyewe kuna kipindi alipigwa sana mawe. Huyu Diamond alipigwa mawe, kila mtu alikuwa anamkataa, lakini anaenda anarudi na tuzo, anaenda anaipa heshima Bongo Flava kwa Afrika, amerudi. Sasa amepuyanga, pumzi imekata, ameishia hapo. Ni muda wa Konde Boy. Sasa huu muda ambao Harmonize anapambana kuileta heshima ya Bongo Flava, kuna watu wengi sana watampiga, kuna watu wengi sana hawatamposti.
Kuna watu wengi sana wataendesha kampeni tofauti tofauti. Uposti usiposti haituhusu. Harmonize kachukua, life goes on.
Bana, shukrani sana.
One love mzee baba.